Halo? Halo? Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie unajijua kwamba wewe ni tajiri? Amekwambiaje? Amekwambiaje? Tatizo mtu ukimwambia ni tajiri anaanza kuangalia pochi yake ina buku. Akiangalia akaunti yake ni 11,000. Au 11,000 alafu ukichanga nayo buku hata akilipa anapodaiwa kwenye simu haitoshi. Yote yame yote yame Ndio tulishalipiwa na Bwana Yesu.
Kwisha. Kwisha.
Sisi ni matajiri. Sisi ni matajiri. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Nasema wewe ni tajiri. Nasema wewe ni tajiri. Kwamba akili yako inakataa, moyo wako unakataa, ufahamu wako unagoma. Mimi nakwambia neno hili, mimi mtu wa Mungu Eliya madhabahu ya utakaso. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Acha kuangalia mazingira. Acha kuiangalia mazingira. Acha kuyatazama mazingira. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Hajakusikia.
Mimi ni tajiri.
Mizimu ya kwenu hajakusikia.
Mimi ni tajiri.
Wachawi wa mtaa wako hajakusikia.
Mimi ni tajiri.
Mapepo uchumoleta hajakusikia.
Mimi ni tajiri.
Sema mimi ni tajiri kwa jina la Yesu.
Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu.
Sema mimi ni tajiri kwa jina la Yesu.
Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu.
Mimi ni tajiri wa pesa.
Mimi ni tajiri wa pesa.
Mimi ni tajiri wa mali kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Ndio, wewe ni tajiri. Wewe unanitazama, wewe ni tajiri. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tajiri. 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 Matajiri. Sikuoni hapa, nakuona juu.
Amina.
Sioni kama wewe unadaiwa pale dukani. Naona wewe ndio umefungua duka. Hadi naona wewe ndio umefungua duka. Duka la hela. Nikitaja duka la hela nadhani mnanielewa. Mawakala wa hela. Pokea nguvu hizo za utajiri kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za utajiri kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kitajiri kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kitajiri kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kitajiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Tajiri. Tajiri. Ngoja niangalie matajiri hapa. Kimuangalia tu sura kimwana amekunja uso, ujue huyo ana wasiwasi. Roho ya Bwana Mungu ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Mungu akasema, liwe anga katikati ya maji. Bwana Mungu akaumba mbingu na nchi. Roho ya Mungu ikatulia. Baadaye Mungu akasema, iwe nuru. Ikawa nuru. Pokea nuru za pesa kwa jina la Yesu. Wewe leo umepungukiwa pesa tu ili ukajenge. Pesa tu ili ukafungue biashara kubwa. Pesa tu ndio umepungukiwa. Pokea nuru ya hela kwa jina la Yesu. Pokea nuru ya hela kwa jina la Yesu. Haleluya. Nani ameajiriwa ofisini? Aliyoajiriwa ofisini anyoshe mkono juu. Wewe kijana, Baria, umeajiriwa ofisini? Eh? Chukua maiki nikuulize maswali mawili au matatu.
Amen.
Ofisini kwako ulikwenda na kiti?
Hapana.
Ulikwenda na meza?
Hapana.
Ulikwenda na PC?
Sikwenda na chochote.
Vyote ulifanyaje?
Nilivikuta.
Ulivikuta.
Amen.
Kakae. Mungu akupe kila kitu unachokihitaji kwa jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, kwa kuwa yeye ni muumbaji, akupe kila kitu Kinachokukamilisha kwamba wewe ni mtu wa Mungu, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kwamba wewe ni mtendakazi kwenye shamba la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nahitaji leo nikufundishe taratibu upate kuelewa.
Amina.
Sisi sote tumetoka mbinguni. Sisi sote tumetoka ndani ya Mungu. Mungu alituleta hapa duniani kwa kazi maalum. Ndio maana utaona waimbaji wengi wanaimba, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Baada ya kuja hapa duniani, shida za dunia zikatusonga, tukajikuta tumezaliwa kwenye familia ambazo hazijui jukumu, hazijui kuwajibika. Mtu mmoja akasema kuna watu wamezaliwa na wazazi ambao ni wauni. Nakuta baba muuni, mama muuni, hajui kulea watoto, hajui kuangalia familia. Unakuta ni mzazi anashindwa na kichwa cha cherehani. Unakuta ni baba hajui jukumu lake kwamba ni kulea familia, ni kulea watoto, ni kumlea mke. Anashindwa hadi na kichwa cha cherehani chenyewe kinajua kushona. Wababa wengi wameshazoea kulelewa, walelewe. Halo. Lakini tangu mwanzo mwanamume atakula kwa nini? Mwanamke atazaa kwa nini? Kumbe kazi ya kulea ni ya mama, kazi ya kuleta hela, kuleta chakula nyumbani ni ya baba. Lakini siku ambayo mwanamke alileta chakula nyumbani, ndio siku hiyo walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Hadi siku ambayo Eva ameleta chakula, hadi lile tunda akalichukua akaleta nyumbani, akampa mume wake, ndio siku walifukuzwa. Hadi hivi ukaitoe uende dukani ununue mpya. Mimi unaniona sivai nguo ya mtumba yoyote, mimi hapo niliona. Unisikie? Sikushauri na wewe. Sawa? Mimi nilizuiliwa na Mungu nisivae nguo ya nani? Ya mtumba. Sababu mwenye hiyo nguo sijui kama alikuwa ni mchawi, ile roho ya kichawi isije kanivaa. Sawa? Kama alikuwa ni mlevi, ile roho ya kilevi isije kanivaa. Kwa hiyo maana sivai nguo za mtumba kwa sababu zinakotokea ni shida. Unakuta mtu ni kahaba. Zinatoka nguo za wala nje. Hiki cha kuendea bichi. Halo. Kwani wewe hata mita 5 unavaa kweli wewe? Wewe na mwili wako huo afya Morogoro. Si wewe labda mita 2.5 tu. Eti. Au mita 4. Eh? 3. Wewe unavaa mita 3? Mita ngapi? Mita 2. Hebu simama tuone. Jamani, angalia ile mwili lote anavaa mita 3. Mita ngapi? Wewe je? Haya, kaa dada, kaa. Wewe hapo unavaa mita ngapi? Eh? Mimi mwenyewe na haka kaafya kangu afya Morogoro haka navaa mita 3. Eh? Wewe unavaa mita ngapi? Shona nguo mpya kwanza, kwanza nguo mpya isei na kibali. Nenda kununua viatu vya mtumba. Unajua viatu vya mtumba ni vigumu. Hujui mwenyewe viatu kwa akivaa nenda kukanyaga wapi? Unakuta wale machinga amekazana. Hivi viatu vinaongeza hamu ya kutembea. Viongozi wangu, Mungu awape hela mvae viatu vipya vya dukani kwa jina la Yesu. Umesikia viongozi wangu? Siri kubwa matajiri ukijiweza kwenye mavazi. Sawa? Hata ndara unanunua za mtumba. Ndara. Eti nguo. Ndara. Jamani. Eti miguu yangu inamaliza viatu haraka. Ukiwa na viatu vingi vinachelewa kuisha, unajua hivyo? Sasa mwenyewe kila siku, kila siku hicho hicho, kila siku kisiishe kwa nini? Kikitoka hiki sinakuja kingine jamani. Matajiri. Matajiri. Matajiri.
Tumembeba Mungu lazima. Tumembeba Mungu lazima. Tumembeba Mungu lazima. Lazima tupendeze. Nikwambie tu ukweli, wewe ndani mwako anakaa Mungu, alafu huyo Mungu huyo unamvisha ile madaso. Zamani mimi Mungu aliniita mara 20 ya 21 nikakubali. Nilimwambia Mungu, kama ukitaka nikutumikie, sitaki kuwa mchungaji maskini. Halo? Mchungaji unatembea kiatu kimeenda hivi. Sio dhambi kutokana na hadhi yako, sawa? Kutokana na mazingira yako na changamoto yako, sawa? Lakini unajua kabisa unavua viatu pamoja na socks. Wale wanajua kule socks kule mbele zilivyo. Si unajua? Vidole vimefanyaje? Mungu akupe hela. Mungu wa Eliya akupe hela. Adui wa kwanza wa nchi alikuwa ni nani? Alikuwa nani? Ya duniani niache, ya mbinguni niache. Nyerere alisema tuna maadui wangapi? Nyerere alisema tuna maadui namba 1, namba 2, namba 3, maradhi, sio? Ndugu, wewe kama unavaa mtumba wewe usitarajia saratani. Si magonjwa hayo? Halo? Sijapa nihubiri nini ili mcheke hata. Naona tu mmenuna wote. Halo? Halo? Ngoja nibadilishe topic, naona hii